Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kurasa inaanza na habari hii ya huzuni. Mbunge wa jimbo la Ukonga Dar es Salaam kupitia tiketi ya CCM Eugene Mwaiposa amefariki dunia usiku wa kuamkia leo akiwa usingizini nyumbani kwake Dodoma. Kwa mujibu wa naibu spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai ambaye amelitangazia bunge leo majira ya saa 7 mchana, marehemu Mwaiposa alikuwa akisumbuliwa na tatizo la shinikizo la damu kwa muda mrefu. Ndugai amesema kuwa kwa sasa msiba upo nyumbani kwake eneo la Chadulu Dodoma, ambapo pia familia yake inasubiria hapo kwa ajili ya kuaga mwili wake, shughuli ambayo itafanyika kesho Jumatano, na bunge limeahirishwa hadi kesho kutwa saa 3 asubuhi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo limepata msiba wa kufiwa na mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Eugene Mwaiposa ambaye amefariki nyumbani kwake hapa mjini Dodoma akiwa amelala usiku wa kuamkia leo tarehe 2 Juni 2015. Marehemu alikuwa na matatizo ya shinikizo la damu kwa muda mrefu. Mwili wa marehemu umepelekwa kuhifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa uchunguzi zaidi wa wataalamu. Naomba Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema roho ya marehemu peponi. Amina. Natumia kanuni ya 152 kuahirisha bunge hadi kesho kutwa Alhamisi tarehe 4 Juni 2015 saa 3 kamili asubuhi.
Tuendelee na Kurasa. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC umesema kupitishwa kwa muswada wa sheria ya vyombo vya habari ya mwaka 2015 iliyoandikwa bila kufanyiwa marekebisho ni ukiukwaji wa haki za binadamu na kunyima sauti katika kutetea haki za binadamu. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, wakili wa THRDC Boka Lyamuya amesema kuwa wao kama watetezi wa haki za binadamu na wanasheria wameanza harakati mbalimbali za kuhakikisha muswada huo unafanyiwa marekebisho makubwa katika vipengele vinavyokiuka haki za binadamu.
Mtu kujiunga na chombo kingine cha habari ni uhuru na ni mkataba. Sasa pengine hatuhitaji kujiunga na taasisi hiyo ya taifa. Kwa nini wenyewe wasingeboresha hiyo taasisi kama watu wanataka wao wanaitazama TBC kwa wingi? Kwa nini wasingeboresha na kuhakikisha kwamba inakuwa ni taasisi ya umma? Kulikoni kuanza kulazimisha vyombo vya habari ambavyo ni binafsi kuanza kujiunga, jambo ambalo haliwezekani na haliwezi kukubalika, kwa sababu tayari pale unakuwa unatunyima uhuru watu. Sababu hizo taasisi binafsi zitakuwa zinafanya kazi gani sasa, kwa mfano ya kukusanya habari? Kwa sababu tayari habari itakuwa inakusanywa na TBC. Kwa hiyo itakuwa tena sio chombo cha habari, itakuwa ni kitu kingine ambacho sijui wanaweza kukiita.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Matengenezo ya barabara ya viongozi Mikocheni Viwandani kuelekea ITV jijini Dar es Salaam yametakiwa kuongeza kasi ya matengenezo ya barabara hiyo iliyoanza juzi, ambayo kwa sasa wafanyakazi wa maeneo hayo hawana pa kupitishia magari. Maoni hayo yametolewa na wadau mbalimbali wanaotumia barabara hiyo kwa shughuli zao, ikiwa ni pamoja na wale wanaokwenda kuwachukua wagonjwa kwa kutumia magari ya wagonjwa.
Kwanza tunashukuru hii barabara ilikuwa mbovu muda mrefu sana. Nimepata shida sana, madimbwi, magari yameharibika haribika. Kwa maana hiyo tunashukuru kwamba hii barabara itengenezwe kwa haraka sana, kutokana na sehemu yenyewe kwanza nyeti, kuna vyombo vya habari, kwa watu wanataka kutoa habari, kwa hiyo kuingilika leo au bahati mbaya moto kawaka huko ITV, hata gari la lazima moto haliwezi likaingia. Kwa hiyo inaweza katokea matatizo yoyote. Kwa hiyo ninachoomba tu hii barabara ifanye kazi usiku na mchana, sio mchana tu peke yake au asubuhi tu, kutokana ina umuhimu sana.
Kwa ushauri wangu ningetoa maoni tu kwamba angalau wangefanya hata mida ya jioni, hata usiku kama kungekuwa na uwezekano, kwa ajili ya kuokoa jahazi, kwa sababu wafanyakazi wengine wana magari yao wanashindwa hata kufika kule, wanaacha barabarani kama hivi unavyoona magari. Kuna hatari hata mwenye gari akafanyiwa chochote kile na watu ambao sio wema.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.